Basi karibu tena Radio Jambo Patanisho. Naona pale ni saa 2 na dakika 37 na ningependa tuweze kuingia rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, na angalia ujumbe ambazo zimeangaziwa hapa ili tuone nani huyu. Anasema jambo patanisho, mimi ni Beri la Dhiambo ambaye ana miaka 24 kutoka Siaya. Naomba mnipatanishe na babangu anaitwa George Odhiambo ambaye ana miaka 45, na nilikosana na babangu mwaka wa 2022 wakati alikuwa anataka nitoke kwa ndoa yangu niende kwake Mombasa, na nikakula fare juu nilipenda ndoa yangu. Mama aliaga dunia na sisi tumelelewa na nyanya. Mimi sasa niko Siaya na baba ako Mombasa, na akanipatia namba ya babake pale. Ni mwanadada ambaye anasema yeye alikuwa tayari ameingia kwa ndoa na baba alikuwa anataka aende Mombasa aishi kule. Kwa hivyo ningependa kumpigia Beryl,
Please enter your password followed by the pound key.
tusikie yosemaje na tuone kama vile tutamsaidia.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Beryl shika simu yetu ili tuangazie kesi yako asubuhi ya leo. Beryl.
Hello.
Habari gani Beryl?
Nzuri sana.
Huyu ni Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo eh.
Okay, nakusikiza.
Umeweka earphone?
Hapana, sijaeka.
Na bono na unasikika huko kwa umbali. Na speaker, umeweka speaker?
Hapana, ni simu ndo iko na shida.
Oh, simu iko na shida.
Eh.
Hey, okay. Haya, hebu tuambie eti hii kesi yako nini ilitokea?
Okay. Okay, babangu shida ilianza wakati niliacha shule form 3.
Uliacha shule form 3.
Nilishika mimba, so ikabidi niende niolewe na huyo bwana.
Ikabidi uende ulewe na huyo jamaa.
So alikasirika juu yeye alikuwa anataka niende kwake na mimi sikufurahia kwenda kwake kuishi na babangu.
Hii simu yako hata ingawa unasema na shida itakuwa ni
Changamoto.
unapotea tena. Kuna vile
So ndo nakwambia. So alituma fare ati niende kwake na sikuenda.
alituma fare uende Mombasa na hukuenda. Na hii ilifanyika lini?
Hiyo ilifanyika 2018.
2018. Okay, kwa hivyo ulishajifungua?
Kitambo.
Okay, na bado uko na huyo bwana?
Bado niko na yeye.
Hamjakosana?
Hapana.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Unataka mzee afanye nini?
Hatuongeleshani na yeye na huyu babangu.
Oh, huwa muongeleshani. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka muanze kuongeleshana tena.
Eh.
Na umejaribu kumpigia simu?
Nilijaribu kumpigia simu lakini hashiki simu zangu.
Anajua namba yako.
Anajua.
Okay, na uko na mandugu ama dada wengine?
Niko tu na sister mmoja pia ako huko Mombasa.
Oh, yeye ako na mzee Mombasa.
Ako na bwanake.
Oh, yeye pia ameolewa.
Eh.
Ana miaka mingapi?
Yeye ako na 22.
22. Na wewe naona uko 24.
Eh.
Okay, na yeye naye anaongea na baba?
Hapana, wasikilizani yeye pia juu walikuwa na dadi hapo 29 2020. So wakakosana pia na huyo mama wa kambo, so dadi akamfukuza kwa nyumba.
Oh, dadi ameoa mwanamke mwingine, mama wa kambo. Kwa hivyo yeye pia alikosana na hao. Kwa hivyo yeye pia anaishi tu kivyake.
Eh. Yesu alienda akapata mtu, alikuwa anafanya kazi ya nyumba, baadaye akapata mtu.
Na baba, mama aliaga dunia mkiwa na miaka mingapi?
Kuwa na 10 years.
Oh, 10 years eh? Na unasema baadaye pale ndio nyanya akawalea.
Walikosana 2006, so tulianza kukua na nyanya 2006.
Oh, kwa hivyo mama aliaga baada ya kukosana na mzee na baba.
Aliaga wakati walishaachana akazikwa mahali pengine, baba hakumzika.
Oh, hata baba akumzika eh?
Eh.
Okay, haya. Nakuelewa. Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kurejesha mahusiano kati yako na babako eh?
Eh.
Ili muwe mkuwa mnaweza kuzungumza ama kuongea.
Eh.
Si kwamba unatafuta chochote kutoka kwake.
Hapana, ni tu tuongee juu kuna mengi yenye inafaa nifanyie.
Haya, shikilia hapo kidogo na nikikupatia nafasi uongee, weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri, eh?
Sawa.
Haya, wacha nitafute mzee ili waweze kuzungumza. Basi ningependa tumpigie huyu mzee ambaye anaitwa Bwana George ili aweze
Please enter your password, followed.
kupatana na hawa ama huyu mwanawe ambaye anasema kuna mambo mengi ambaye angependa kupata kutoka kwa baba mzazi, lakini hawaongeleshani.
Thank you.
Hello?
Halo, naongea na George?
Yes.
George, habari ya asubuhi?
Yule.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo
Yes.
hapa Nairobi.
Yeah.
Kuna mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu nasikia kuna kelele kelele.
Sasa hapa mahali niko ni sawa.
Sasa kuna mwanao,
Yeah, nakusikia bro.
unanisikia eh?
Yeah.
Sasa kuna mwanao ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Kuna?
Kuna msichana wako ama mtoto wako ametuma SMS hapa Radio Jambo akisema hamjakuwa mkiongeleshana na angependa kukuomba msamaha kama aliwahi kukukosea ili muendelee kuzungumza, kwa sababu anasema tangu 2018 hamjaongea. Mali huko kuna kelele we.
Haya, nimetoka huko, nilikuwa barabarani.
Ulikuwa bado nasikia kelele kidogo.
Nishatoka, nimetoka niko nje.
Ni huyu msichana wako anaitwa Beryl Adhiambo. Ametutumia SMS hapa anasema tafadhali pigieni babangu ili niweze kumuomba msamaha ili muendelee kuzungumza kama zamani, kwa sababu anasema hamjakuwa mkiongea.
Yeah. Radio Jambo.
Ni Radio Jambo, Gidi na Ghost, patanisho.
Ushawahi kutana naye mtoto wangu?
Sijawahi kutana naye. Huwa huu mpango ama hii kipindi huwa unapiga simu, hatukutani na mtu. Unatuma SMS alafu tunakupigia simu. Kwa hivyo tumempigia simu na ameongea na sisi, hata yuko hapa hewani, alafu tunakupigia ili muongee. Actually yuko hapa Beryl.
Yes.
Uko kwa line eh?
Tuko line.
Haya, hebu weka simu karibu na mdomo na uongee na baba.
Sawa, nimeweka.
Haya, ongea na baba.
Hello.
Yeah.
Hello.
Yeah, Martha.
Ann.
Yeah.
Hello, mambo dad.
Nakusikia sema.
Mbona nakwambia mbona nikikupigia upokei simu zangu?
Aha.
So nilikuwa nakwambia kama nilikosea unisamee.
Wewe sasa. Sasa unataka niseme nini? Martha, wewe mbona unakaa hivyo?
Sijui mbona ushiki.
Wewe nawe.
Okay, Bwana George. Hello.
Ya?
Bwana George, huyu ni mtoto wako eh?
Wewe mtoto wangu, lakini hao wana akili zingine ambao zieleweki.
Okay, unajua amesema tangu 2018 haushiki simu zake.
Sasa tunaongea nini huku? Huyu mtoto naongea naye kila akitaka tunaongea. Sasa hizi ni decisions zingine ambao hazi make sense.
Oh, huwa mnaongea.
Sasa alikuwa anataka tufanye nini? Unajua kuna decisions zingine ukifanya unafikiria unafanya kitu gani? Huyu ni mtoto wangu, kwani nani hajui ni mtoto wangu? Nani hajui?
Nani hajui Martha? Nani hajui? Nani hajui? Sasa unaona mtoto akichukua hatua zingine kama hizo, hizi ni vitu ambao huwezi kufanya tu ovyo ovyo.
Anaitwa
Sasa amemaanisha nini akifanya hivyo?
Amefanya vipi
Kwani si ni mtoto wangu?
Bwana George, amefanya nini mbaya?
Hizi stories za kuleta vitu kwa TV, kwa radio, lazima kuwa na heshima. Sasa hapa ameniweka huko, amekuja huko kwa radio, what anataka nini anyway?
Oh, okay.
Na hii mtoto mimi naongea naye miaka yote tangu wao ni watoto wadogo, mbona haja kuelezea shida ilikuwa wapi?
Ametuelezea kwamba aliwacha shule akiwa form 3.
Wacha stori za shule hizo, hata sijui form 3 amefika form sijui shule wapi, mimi hizo sijui. Stories ambazo ziko hapo ni story ambayo yeye angeongea vipi anyway. Unajua hizi story ukichukua vitu napeleka level nyingine, hata sasa unafanya mtu anakuogopa.
Okay, kwa sababu unajua sisi nakuelewa Bwana George, nakuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Ni vile tu unajua huwa tunasaidia wale ambao wamekosana labda waweze kuanza mawasiliano, kwa sababu yeye ametuambia hamjakuwa mkiongea.
Sijakosana na mtoto wangu,
Anasema hamjakuwa mkiongea, ushiki simu zake. Kwa hivyo alikuwa anatuomba tu tumsaidie ili tukufikie na muanze kuongea kama zamani, hivyo tu.
sina shida. Kuna zingine mnaweza kutatua, wanielewa?
Nakuelewa.
Lakini mtoto ambaye unajua namba ya babake, anaongea na baba akitaka, unaelewa, tunashauriana akitaka, sijui anataka pesa, anataka nini, nampa. Lakini mtoto sasa mimi utasema ni mtoto mbaya. Mimi sitaki kusema yeye ni mbaya, yeye ndiye anajua kama yeye ni mbaya ama ndio mbaya, mimi ndio mbaya. Lakini kuna vitu vingine mtoto kabla, ama awe ni mtoto, mtu yeyote, kabla ufike mahali unafika, unaangalia hii maneno inafaa huko.
Na
Wajua hizi vitu za kupeleka kwa social media, kupeleka kwa TV, kwa radio, hizi ni vitu unaanika mambo mengine, unaonyesha mtu ana makosa.
actually nimemuuliza.
Martha ni mtoto yangu, sitaki mtu afikirie anything else. Unaelewa?
Nakuelewa.
Sasa yeye mbona amefika hapo? Ni mtoto ambao these are wrong decisions.
Beryl, unajua yeye ametuambia anaitwa Beryl. Mimi nasikia unamuita Martha. Beryl.
Yeah.
Hivyo Beryl, Martha zote ni jina, lakini sasa mbona anaweza fanya kitu kama hiyo?
Oh, Beryl.
Hii mtoto yangu hatujakosana naye kiasi. Mimi hata sijakosana naye, nimekosana naye wapi?
Hebu niongee naye kidogo.
Hata akiulizwa.
Martha.
Hebu muulize, hebu muulize.
Hello.
Wacha nimuulize.
No, hebu muulize nimemkosea wapi, makosa yangu iko wapi?
Haya. Kidogo tu mzee.
Hata yeye amenikosea nini?
Kidogo tu mzee. Martha ama Beryl.
Hello, yes.
Nimekuuliza vizuri hapa, umewahi kupigia baba? Ukaniambia nini?
Siwa nampigia hashiki, akisikia anakata.
Ha.
Akisikia sauti yako anakata.
Eh.
Kwa sababu
Hebu muulize kwa nini?
Yaani
Kwa nini? Hebu muulize.
haya Martha jibu, unaulizwa swali.
mi sijui venye anataka, sijui si ni kama hafurahi ndoa.
Okay, kwa hivyo wewe nao ulikuwa unatakaje Beryl? Hebu ambia baba ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unatakaje?
Mi nilikuwa nataka tu ashike simu nikimpigia juu nikimpigia nikitumia namba ingine ndo anaweza shika, lakini nikitumia namba yangu ashiki.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ombi lako eh?
Juu ni kama anaona kama kuna kosa ingine, lakini mi sioni.
Eh.
Inafaa iende aseme.
Na pia nilikuuliza wewe ulikuwa unataka akusaidie ama ulikuwa unataka tu uwe mkiongea?
Tuwe tu tukiongea, nikimpigia na namba yangu ashiki.
Si kwamba unataka kumuomba pesa.
Hapana.
Hautaki pesa yote, uko sawa. Kwa hivyo wewe unataka tu urejeshe mahusiano kati yako na babako mzazi.
Hiyo.
Okay, Bwana George, unasikia vile anasema?
Hizo uamuzi anafanya sio hivyo.
Mm. Mm.
Unajua mimi ama mzazi yoyote hawezi kuengage kwa vitu kama hizo kwa mtoto yake.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiria kuna vitu vingine hata mtu akipeleka kotini, apeleke sijui kwa radio ama TV zina make sense.
Mm. Mm.
Sasa huyu mtoto anataka niongee nini hapa? Na yeye ana shida gani?
Ah.
Na shida ambayo labda ilikuwa yeye hakuchangia, manake hizo shida hata kwa mfano Hizo shida ya kuchangia yeye.
Mm. Mm.
Maanake anything that ambayo ilifanyika maybe wakati huo wao walikuwa watoto wadogo. Sasa mimi sina shida na yeye, ndio naona kuna mbio mbio za ku make decisions zingine ambao hazinifurahishi mimi.
Okay, lakini Bwana George, utaweza kushika simu yake akikupigia hata baada hapa?
Sasa siaseme kwa nini sishiki simu.
Haezi, ni mtoto wako.
Anyway, unaona hizo tabia zake za kufanya kuchukua hatua ambao hazieleweki hizo tabia ndio nakwambia kugombana na mtoto wako si vizuri. Huyu mtoto ni wangu. Yeye vile anaofikiria ni yeye ndiye anajua, na hakuna vile atafikiria kuliko vile anaofikiria. Babake ni mimi, unaelewa? Mwingine ni mimi, hivyo vile walivyo wawili. Sasa hatua hizi anachukua, angeuliza nikifanya hivi babangu atanichukulia vipi?
Lakini sasa angefanya vipi kama ushiki simu zake Bwana George?
Kwa nini nikose kushika simu yake kama anasikia maneno? Mtu ambaye unasikia maneno hata unashika simu, sina shida ya kushika simu yake.
Oh, kwa hivyo inaonekana ni mtoto ambaye amekusumbua sana na uamuzi ambazo anafanya, eh?
Mimi sitaki kuongea, mtoto yako ni mtoto yako, hata kama ni vipi. Yeye akiona kufanya hizo vitu hivyo ndio anaona anaona raha.
Okay.
Si ni shauri yake tu afanye. Unafanya kitu ukijua babako ni nani, usifanye vitu ukifikiria unafanyia nani.
Kweli. Haya.
Wakati mwingine kama usikii, ukiona baba hataki kitu ashakwambia usifanye hivi, just stop. Sasa wewe unafika mpaka leo unampeleka mtu kwa media. Sasa wewe ni mtoto unafikiria vipi? So yeye anafikiria, unaona anasema sishiki simu yake.
Okay.
Ukimuuliza kwa nini anasema hata sijui. Sasa nitagombana na mtoto wangu kweli?
Haya, Bwana George, itabidi tumalizie.
Kugombana na mtoto siwezi fika hapo nianze kuongea vitu ambao hata nikiongea nasema mtoto wangu mimi siwezi kugombana na mtoto wangu kwa ufupi, unless tuko na yeye mahali tunajua hakuna mtu anatusikia, unaelewa?
Haya.
Hata nikiongea vibaya ni mimi na yeye.
Kwa hivyo
Hii sasa kwa hivi ameweka huko niongee makosa gani? Yeye ndiye anajua hatua zake hizo, na hizo hatua anafanya ndio sipendi. Mtoto, mtu ukimwambia kitu sikiza. Sasa yeye amechukua hatua zingine. Sasa hiyo inasuluhisha nini?
Okay, Bwana George, naomba hivi.
Ndio unaacha mtoto, ukiona mtoto anasumbua sikii, si unaacha anafanya vitu anavyotaka ambao anataka yeye.
Haya, Bwana George, naomba hivi.
Hizi ni vitu sijafanyia mtu vitu kama hizi na si rahisi. And kuna njia, mimi ni babake, huwa anashika simu, lakini ukiona nimekataa kushika simu, si anajua ni kwa nini sasa sitaki hizo simu. Kwani hajui? Anajua, lakini sasa kugombana na mtoto wangu, anajua ni kwa nini ana makosa zake anajua. Sasa sitaki kusema makosa zake, na akiona hana makosa, sasa mimi nitafanya nini? Si kama anaona hana makosa basi nitafanya nini mimi?
Haya. Haya, Martha.
Yes.
Umesikia vile baba amesema?
Nimesikia.
Haya, maneno ya mwisho tukimalizia, kwa sababu ningependa tumalizie hii patanisho, tunaenda kwa habari za saa 3.
Okay, mi kenye ningependa kumwambia vitu zote zilishafanyika, asisahau.
Hey.
Weka simu karibu na mdomo.
Sawa kwa ndoa, aache achange stress mob. Mi niko tu sawa, tuongee venye tulikuwa tunaongea kitambo.
Haya, Bwana George. Bwana George, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema?
Kuna kama unasema vile unavyofanya, mimi nishasikia redio yenu naelewa vile mnavyoongea. Kuna vitu vingine hata huwezi kusaidia. Manake sisemi kwamba kuja kwenu ni makosa. Lakini unajua mtu anaweza kimbilia mahali ingine wakati yeye ndiye anajua yeye ndio mwenye makosa. Usikimbilie huko, kimbilia pale pale mahali unaweza kusuluhisha, ambao ni baba yako ama ni mamako. Sasa wewe ukitoka umefika mahali umefika, sasa unazidi kuchanganya hii mtu. Maanake mtoto yangu hawa ndio unakuta mtoto kama huyu ndio anaweza kufikisha hata kotini ukiona ana mawazo zingine ambayo hazieleweki.
Haya, haya tu. Bwana George, sisi hatuna ubaya.
That step amechukua kwangu hajanifurahisha, but amefanya vile ameona inamfurahisha.
Asante sana Bwana George. Sisi lengo letu tu ni wawili waliokosana waweze kuzungumza. Ikiwa labda umeghadhabishwa na hatua ambayo mwanao amechukua, basi itabidi mkae chini muweze kuongea na muweze kuzungumza, kwa sababu lengo letu tu ni kwamba tuweze kufuatilia, kwa sababu yeye anasema angependa tu muanze kuongea tena, na hilo lilikuwa lengo letu sisi kama wanapatanisho.
Kwa hivyo hayo mengine nafikiri kwamba mnaweza zungumza kama familia. Mwanadada tayari amesema zake na wewe pia tayari umesema zako pale. Kwa hivyo nitamalizia patanisho kwa hapo, na labda baada ya habari za saa 3 tuweze kuchangia changia. Huende kawa labda kuna wengi ambao wanasikiza ambao pia wameweza kupitia changamoto kama hizi, ambapo unakosana na mwanao, labda unajaribu kumrekebisha. Kwa sababu nikijaribu kusikia Bwana George kwa makini, nimejaribu sana kumsikiza, ni kama amechoka na huyu mtoto wake, na si kwa ubaya, ni kama yani maamuzi fulani ambao mwanadada amekuwa akichukua inamkera, imekuwa ikimkera kwa muda, hata ndio maana labda akamfungia simu na mambo kama hayo. Kwa hivyo hata huyu mwanadada kuleta kesi yake hapa bado inamkera. Anaona hii ni hatua gani tena unachukua tena? Ulifanya hivi, ukafanya hivi, tena ndio hiyo umeleta, umenipeleka tena patanisho. Huyu mzee anapitia mambo mengi na mnamjaribu kumuelewa. Unless kama shabiki umeweza kufuatilia upatanisho na una maoni tofauti, waweza kuzungumza. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza neno jambo, na namba ya WhatsApp ni 0700 746 975. Ukweli wa mambo ni kwamba sisi kama wazazi, mtoto anaweza kuchokesha.